Baada ya mvua kubwa kunyesha na kuathiri makazi 200 ya watu 1,200 katika jiji la Mombasa hivi majuzi, mhisani amejitokeza kutoa msaada wa vyakula na vifaa vya kuwasaidia walioathirika. Mwanzilishi wa shirika la Mission Relief Africa, Mohammad Rafa, aliongoza kuwa nyumba kadhaa zilisombwa na maji na familia nyingi kubaki kwa madhila.
Wakati hii wa mvua, we have about 1,200 households ambao ziko affected, and out of that around 200 households ziko damaged. Out of the damaged households, about 50 households we can say ziko in complete damage or very near to complete damage, ambapo ukuta imeanguka and some of the walls are completely cracked beyond human use.
Akiongea wakati wa kugawa vyakula na vifaa vingine vya matumizi kwa wahanga wa mafuriko hayo, Rafa aliwashauri walioathirika kuhamia maeneo salama ili kutakapotokea mvua nyingine wasipatikane humo.
Tumeweza kwenda kwa hizi manyumba na the villagers almost every year, na tunaenda kuwa ongelesha kuwa it's very important ya kuwa watoke from the lowlands and come to the higher areas where the rains won't affect.
Aliongeza kuwa nyumba zilizojengwa kwa misingi duni ndizo zilizoathirika zaidi na hata kuhatarisha maisha ya wakazi.
Areas like Chaani, the households ziliingiwa na floods to a point that zimefika kwa rooftop. So those were very shocking for us as well, because this was the first time ever kuwa flood imefikia to the rooftop.
Katika eneo la Tudor, Chief Suma Mwangale alisema makazi ya mabanda huwa na athari kubwa kunapotokea mvua nyingi kama ilivyoshuhudiwa hivi juzi.
Muda kama huu wa mvua nyingi utapata hizi nyumba wanga ni rahisi kuanguka. Na tumejaribu pia kuongea na community ambao wanakaa hapa kuhamasisha kuhusu vile ambavyo wanakaa hapa, lakini sasa shida ni kwamba ukiwaeleza kuhusu masuala ya kwamba mbona ni hivi, mbona ni hivi, wanakuambia kwamba sisi tufanye nini chifu, na sisi maisha yetu ni haya, tunapata mshahara wetu ambao tunapata uko chini sana.
Bahati Kisao na Lugogo ni miongoni mwa familia zilizoathirika kama wanavyosimulia.
Aliangukiwa na nyumba hiyo siku ya Friday, ilikuwa kunanyesha mvua. Ndo akaangukiwa hii na hii nyumba, ndo akaanza kutoa sauti, akaita mamake. Ndo mama akakuja akaita watu hapo, wakaanza kumsaidia mpaka akapelekwa hospitali Makadara.
Shirika hilo la Mission Relief Africa linatoa wito kwa wahisani wengine kujitokeza na kusaidia waathiriwa na mafuriko hayo.
Shikilia wakati tunatafuta misaada zingine. Sawa.
Ruth Ndanu, Undugu TV.